Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu kuu ambapo serikali imetoa onyo kali kwa wanyakuzi wa ardhi ya umma katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya kugunduliwa kuwa zaidi ya ekari 200 kati ya 400 za ardhi ya taasisi ya utafiti na ubora wa mimea KEPHIS zimenyakuliwa. Mwenyekiti wa bodi ya KEPHIS Joseph Meruaki pamoja na maafisa wa usalama walitoa agizo kwa wavamizi kuondoka mara moja. Aidha, mkurugenzi mkuu wa KEPHIS Theophilus Mutui alionya kuhusu mbegu ghushi na kupinga mswada ulioko mbele ya Seneti kuhusu usajili wa mbegu, akisema utashusha viwango vya kilimo nchini.
Mfanyikazi wa serikali Bwana Felix Koskei alituma circular ya kusema mambonds wa parastatos wafuatilie masamba yao na wahakikishe masamba yako imara. Na mimi ningependa kusema kama mwenyekiti wa mbundi la KEPHIS na mbundi yangu yote, tumeamua yule samba letu lote la KEPHIS ambalo ni kama 330 acres, tutachukua hiyo, tutarudisha samba yote.
We are now giving those unscrupulous traders who have been selling fake seed to our farmers that their days are numbered, because we have dispatched our inspectors across the country to go after those people who are selling fake seeds, and they are going to be arrested and taken to court.